Wamasai nadanganya. Halo, mimi nakumbuka nikiwa darasa la kwanza na la pili, nilikuwa nakaa na bibi mzaa baba, nilikuwa navaa nguo ile ya kuvalia shingoni. Usiulize zaidi ya hapo kuliko ni anajua Mungu. Ukiona nimevaa suti niache mtu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukiona narukaruka niache, kuna mahali Yesu amenibeba, kuna mahali nimeuona mkono wa Bwana. Ninakwambia ilikuwa mbaya. Sasa mwalimu wa zamu akigonga kengele, tunaposhindana mbio sasa ili kuwahi mistarini, upepo umepiga kitenge cha bibi, kiko watu watatu nyuma. Mimi sielewi cha upepo wala hali ya hewa, ninachojua namuwahi mwalimu wa zamu. Kumbuka akienda kujitandika viboko anapiga wapi sasa? Wapendwa, tulikuja duniani na kuna siku tutaondoka tu. Huenda ni mbabe, huenda ninapoongea hata mji wa Dumila wanakutegemea wewe. Ni mcheza mpira maarufu hapa Dumila, nani akuguse wewe? Unakataga chenga toka mwanzo mpaka mwisho, watu wote wanakushangilia. Nimekuja nikukumbushe tu, iko siku utanyamaza. Walikuwekwa kina Hitler, kuna siku walinyamaza. Walikuweko mashababi, watu walioitesa dunia, walikuwa wamewika duniani. Mwache Mungu aitwe Mungu. Hakuna mbabe kwa Mungu, hakuna mbabe kwa Mungu. Ndiye aliyesema, halafu dunia ikawa. Alisema milima ikatokea, alisema wanyama wakatokea. Akisema uondoke, hata kama una mamilioni ya pesa, hata kama una madaktari bingwa, utaondoka, utaondoka. Niendelee au niishie hapo? Dogo, umepiga mlege, unatembea kama unaumwa. Kuna siku utaondoka tu. Wako waliovuta bangi kabla yako, waliona bangi hazina maana, wameamua kuja kanisani, wanaimba kwaya. Sema amen. Mwaka 91 nilikuwa nafanya kazi kwenye mji wa Iringa. Niliajiriwa na jamaa moja, nikawa nasomba pombe moja inaitwa Ulanzi. Kuna kijiji kinaitwa Tanangozi. Halo, Tanangozi. Kipindi hicho